Ni mtaji kiasi gani ambao unaweza ukamtosha mtu wa kawaida ambaye anataka kuanza kufanya biashara kwa uelewa wako?
Inategemeana na mtaji na biashara yenyewe, si ndio?
Na biashara gani pia ukinisaidia pia?
Kwa hiyo kama anahitaji biashara fulani, basi naweza nikamtengenezea hata shilingi milioni 1 au 500,000, 700,000 zinatosha kabisa kuanzisha biashara.
Milioni 1 au 500,000. Unaweza ukaigawanya gawanya kidogo tuelewe. Ukimuona judge, chief judge anakuangalia yani akili, kwa sababu ukizungumza milioni 1 kama hela nyingi, Wewe unaizungumza kama hela nyingi, lakini milioni 1 mzee unaizungumza, sio?
Hiyo milioni moja laki tano. Aha.
Hebu igawanye gawanye kwanza tuione, alafu kwenye biashara inakwenda kukaje na biashara gani ambayo unafikiri?
Okay. Nikiwa na shilingi milioni 1, maana yake ni kwamba naweza nikaanzisha hata biashara ya uuzaji wa matunda. Maana yake kwamba naanzisha na Yes.
Milioni moja. Milioni 1.
Nafanya biashara ya matunda vizuri kabisa. Maana yake ni kwamba nitakuwa na lile gurudumu langu la kusukuma ama troli wanaliita, ambapo katika troli lile ndio nitakuwa nikitembeza matunda yangu huku na kule. Sasa gharama za lile troli kidogo ndio zinakuwepo juu, lakini ununuaji wa matunda kidogo sio juu sana, lakini inategemeana pia na matunda gani ambayo mtu unakuwa umeandaa. Ni matunda ambayo nafikiri ni yale ambayo yana hadhi fulani, tofauti na yale ya kawaida ya kukuta labda vichochoroni na nini hivyo.
Felix,
Naam.
ukishakuwa bingwa unaenda kuwa maarufu.
Ndio.
So maana yake hiyo biashara ya wewe kutembeza matunda tena sioni.
Ndio.
Hauoni kama hapa kidogo unatongopea?
Hapana, yani nilichokisema kwamba ninakwenda kusaidia watu.
Yeah. Yeye ameongelea kwa kwenda kusaidia mtu mwingine.
Yes.
Lakini nachotaka kukwambia milioni 1 ni nyingi sana kwa biashara ya matunda.
Sawa sawa.
I don't know kama umefanya research yako vizuri, lakini ukiingia pale sokoni kwenye ukatafuta watu hao wenye kuuza matunda, mtu yoyote ambaye yuko focus na anajua anataka nini, hata ukimpatia mtaji wa 50,000 anafanya. Do you agree with me?
Ndio.
Unakubaliana na mimi?
Of course.
Oh yeah? Sasa milioni 1. Anyways.
Parimatch Bingwa Season 3 imepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Quantum Infinity, Matangazo App na Star Times.